Hii ni Washington Bureau. Jina langu ni Sunday Shomari, na wiki hii tunazungumzia mzozo unaendelea huko Ukraine, ambapo jumuiya ya kimataifa imelaani swala Russia kutambua jamhuri za mashariki mwa Ukraine za Luhansk na Donetsk, na kutokana na hali hiyo, juhudi za kidiplomasia bado zinaendelea kila upande wa nchi za magharibi pamoja na Marekani katika kuhakikisha kwamba uhuru wa mipaka ya Ukraine unaheshimiwa. Na vilevile basi tutaangalia huko hali ya Ukraine ilivyo, kwani hali ya tahadhari imetangazwa. Abdu Shakur Abud anafuatilia taarifa hiyo zaidi.
Viongozi wa dunia wamekuwa wakilaani vikali Russia tangu kuanza uvamizi wake wa Ukraine siku ya Alhamisi alfajiri, wakitoa wito wa kuchukuliwa hatua kali dhidi ya Moscow. Rais Joe Biden aliyetangaza vikwazo vya kifedha siku ya Jumatano kwa mara nyingine tena aliwahutubia wa Marekani siku ya Alhamisi akisema kwamba haya yote yanafanyika baada ya Rais Vladimir Putin kukataa juhudi zote za kupatikana suluhisho la kidiplomasia. Anasema hatua kali zaidi zinachukuliwa ili kumwajibisha kiongozi huyo na utawala wake.
As I made crystal clear, the United States will defend.
Kama nilivyoeleza hapo awali, Marekani italinda kila sehemu ya ardhi ya NATO kwa kutumia nguvu zote na uwezo wa Marekani, na ninaweka bayana, hakuna wanajeshi wa Marekani watakaoingia Ukraine.
This is going to impose severe cost on the Russian economy immediately and over time. We have purposely designed these sanctions to maximize the long-term.
Rais Putin akitekeleza azma yake ya kuivamia Ukraine siku ya Alhamisi alfajiri, alionya kwamba yeyote atakayeingilia kati ataona cha mtema kuni.
Бы не пытался помешать нам, а тем более создать угрозы для нашей.
Mtu yeyote atakayejaribu kutuzuia na kusababisha vitisho zaidi dhidi ya nchi yetu, wananchi wetu wanabidi kufahamu kwamba jibu la Russia litakuwa la haraka na kusababisha athari ambazo hazijawahi kushuhudiwa katika historia.
Makombora na mizinga imefyatuliwa dhidi ya miji mbalimbali, na kulingana na ripoti za vyombo vya habari kuna karibu watu 68 wameuliwa kufikia Alhamisi jioni. Rais Volodymyr Zelensky amelihutubia taifa akiomba amani idumishwe na kutangaza amri ya utawala wa dharura na wa kijeshi, na kusema anavunja uhusiano na Russia na kuwataka wananchi kulinda taifa lao.
Абсолютно для нашої країни і для Росії.
Asubuhi ya leo ni siku inayoingia katika historia kwa nchi yetu na Russia.
І ми розірвали дипломатичні відносини з Росією.
Tunavunja uhusiano wetu na Moscow. Ukraine inajitetea na haitokubali kamwe kushindwa na kupokonywa uhuru wake bila kujali kile Moscow inachokifikiria.
Україна захищається і не віддасть своєї свободи, що б там не думали.
Mikutano ya dharura imefanyika katika kila pembe ya dunia, ikiwa ni pamoja na Baraza la Usalama la Umoja Mataifa, makao makuu ya NATO na Umoja wa Ulaya. Rais Joe Biden akiungana na viongozi wengine wa dunia wamelaani uvamizi huo wakisema ni kitendo cha vita. Baraza la Usalama la Umoja Mataifa lilikutana kwa kikao nadra cha dharura Jumatano usiku na kulaani vikali uvamizi uliofanywa na Russia bila ya kuchochewa wala sababu yoyote. Balozi wa Marekani kwenye Umoja wa Mataifa Linda Thomas Greenfield amesema dunia itajibu kwa pamoja dhidi ya kitendo cha Russia.
This is a grave emergency. The Council will need to act.
Leo ni siku mbaya kwa Ukraine na misingi ya Umoja wa Mataifa. Baraza hili linabidi kuchukua hatua na tutawasilisha pendekezo la azimio la kulaani jambo hili. Kama vile Rais Biden amesema usiku, Russia pekee ndiyo inawajibika na vifo na uharibifu kutokana na shambulizi hili, na Marekani na washirika wake watatoa jibu la pamoja na la nguvu.
China kupitia msemaji wa serikali imekataa kuilani Russia kutokana na uvamizi huo, ikisema inafuatilia kwa karibu hali ya mambo, ikitoa wito kwa pande zote kustahimiliana. Wataalamu wa kijeshi wanaripoti kwamba jeshi la Ukraine linajibu vikali mashambulio hayo, wakati wanajeshi wa Russia wakionekana wakifanya mashambulio bila mpangilio maalum kama inavyotarajiwa na jeshi lenye nguvu kama hilo. Wa Ukraine wameshtushwa na uvamizi huo, hawakuamini utatokea, na kwa wakati huu maelfu na maelfu wanaonekana wakikimbia kutoka miji mbalimbali ya nchi hiyo. Picha za vyombo mbalimbali vya habari pia zinaonyesha wananchi wakisimama mbele ya mabenki kuchukua fedha na kutafuta maji na chakula. Maandamano yamefanyika katika sehemu mbalimbali za dunia, hasa mbele ya ubalozi wa Russia. Ukraine inajibu vikali mashambulio hayo kulingana na wataalamu wa kivita. Abdu Shakur Abud, Sauti Amerika.
Kufikia hapo kwa taarifa hiyo, tunakamilisha Washington Bureau kwa wiki hii. Jina langu ni Sunday Shomari. Tafadhali tufuatane na kuungana kwenye mitandao ya kijamii Twitter, Facebook, Instagram na kwingineko. Kwa heri kwa sasa.